Arnelisa anadai ana hamu kubwa sana ya kuwa na familia ama kuanzisha familia. Unafahamu amekuwa kwenye mahusiano na BenPol kwa muda kidogo na hawajabahatika bado kupata mtoto. Sasa ameposti kwenye akaunti yake ya Instagram, na hii ni kupitia Insta story ambapo ameandika kwamba random thought before I sleep, I really can't wait to start a family. Kwa maana kwamba mawazo tu ya kawaida kabla sijalala, kwa kweli siwezi kusubiri kuanzisha familia. Unaona eh? Alafu hapa chini ameweka emoji ya baba, mama pamoja na watoto. Sasa kama utakumbuka kwenye interviews ambazo BenPol alishawahi kufanyiwa, alikuwa akiulizwa vile vile maswali ya je, wana mpango gani pengine kuanza familia kwa maana ya watoto na vitu vingine kama hivyo. Na Ben alisema kwamba wamejaribu tu kujipa time ya wao wenyewe kula maisha kwanza kabla hawajaingia kwenye majukumu ya kuwa na watoto na vitu vingine kama hivyo. Na kwa kweli unaweza kaelewa kwamba wamekuwa wanakula bata sana, yani kama good time wameila ya kutosha. Wamesafiri nchi nyingi sana na wamekuwa wakispend muda mwingi sana tu kwa ajili ya kula bata. So pengine wametosheka sasa kwenye masuala haya ya kuendelea kula bata na wameamua kugeuza akili zao kufikiria kuanzisha familia. Na ndio maana Arnelisa ameweza kuposti kitu kama hiki kwenye Insta story yake. Sasa hii inaibua maswali mengine ya kwamba pengine ni mjamzito, kwa sababu kwa kuweka emoji kama hii ya baba, mama na watoto, alafu wanaandika kwamba ana hamu kubwa na hawezi kusubiri kuanzisha familia, unaweza ukapata picha kwamba pengine tayari ameshaanza safari ya kuanzisha familia, kwa maana ya kwamba amepata ujauzito. Unaelewa Arnelisa ambavyo amekuwa akionyesha kwa kiasi gani anamkubali sana BenPol, na amekuwa akikiri wazi wazi na kueleza kwamba BenPol ni kama alikuwa mwanaume wa ndoto yake, na kweli unaona kabisa the way ambavyo wanapendana. Na kuna muda alizuka maneno huku social media kwamba wameachana. Uliona Arnelisa alichokiandika kwamba amekuwa akiambiwa sana na BenPol asipende kusikiliza maneno ya watu, unaona. Kwa hivyo upendo wao umekuwa ni upendo strong kweli kweli, na ukipita kwenye post nyingi sana za Arnelisa anapenda sana kuandika BenPol I love you deep, kwa maana ya kwamba anakupenda mno. Yani Arnelisa kumpata BenPol imekuwa ni kama bahati, the same as BenPol naye kumpata Arnelisa, naamini kwake imekuwa ni bahati, kwa sababu kila mmoja amekuwa akionyesha kumkubali mwenzake, unaona eh? Na kwa kinachoonekana mapenzi yao yatadumu kwa muda mrefu sana. So tuseme tu kila laheri kwa Arnelisa. Kama ni kweli atakuwa ni mjamzito, basi BenPol hajatuangusha ndugu yetu, ametuwakilisha vizuri kabisa, au vipi? Unaona mtazamo gani? Share kwenye sehemu ya comments and then subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.